Naam, za alasiri mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN alasiri hii ya Jumapili ya tarehe 26 mwezi Februari. Jina langu ni Lofty Matambo. Naam, Wilson Kipsang na Sarah Chepchirchir wameshinda mbio za marathon za dunia za Abbott nchini Japan. Kipsang ambaye aliongoza japo hakuvunja rekodi ya dunia ya mbio hizo ya saa 2 sekunde 3.50. Chepchirchir pia aliwaonyesha wenzake kivumbi katika mbio hizo.
And we're off for the 2017 Tokyo Marathon. Elite women starting on the left side of the road, elite men starting on the right. In front of Tokyo Metropolitan Government offices, one of the most beautiful in our sport. It's really in the starting line, the sensation of having the sensation of depth, the buildings all around you. So I think the pace will settle down a little bit now that they're getting onto the flat part of the course, but that's an extremely fast opening. 30 seconds to go as she hits the home straight. But it is now Sarah Chepchirchir of Kenya running the fastest marathon ever on Japanese soil, 2:19:47 unofficially, to win the 2017 Tokyo Marathon. 2:19:47 it is. Congratulations.
Naam, kwingineko naam, tunavuka hadi maeneo ya Wajir ambapo baraza la wazee wa Degodia, na taarifa hiyo inaonekana bado kidogo inaandaliwa. Kwa hivyo tuende moja kwa moja hadi maeneo ya Baringo ambapo wenyeji wa Baringo waliandamana katika mji wa Kabarnet kutokana na visa vingi vya utovu wa usalama. Wenyeji hao walitishia kutoipigia kura serikali ya Jubilee endapo haitokomesha unyama unaoendelea hadi sasa katika sehemu hiyo.
Vita ambavyo vimekuwa vimedumu hapa, imekuwa tangu jadi. Tuna viongozi ambao wana bunduki, wana ile jukumu la kukaa pale wajue ni nini inaendelea. Ya pili, kuna wale ambao wanafanya mazoezi wakipiga sehemu fulani kama wanalenga shabaha.
Baringo North, Yatia, tunataka kusikia sauti ya rais wetu. Kwa nini Uhuru wakisikia iko maneno Baringo anatuma Ruto? Kwa nini yeye mwenyewe anakuja? Kwa nini kila siku?
Because Honorable Kamama is the chair of the Parliamentary Committee on Security. Is it? Kamama must go. Kamama must go.
Mtazamaji, tukisalia katika swala hilo la utovu wa usalama, wakazi, wataalam na hata viongozi kutoka eneo la Sigor, kaunti ya West Pokot sasa wameilaumu serikali ya taifa kwa kile wanachokitaja kuwa kukosa kuingilia kati katika kukabiliana na ongezeko la mauaji ambayo yameendelea kwa muda mrefu katika eneo hilo katika mpaka wa Pokot na Marakwet. Huyu hapa Cecilia Wakesho akiarifu zaidi.
Waliongozwa na mwenyekiti wa kundi la wataalam wanaojiita Cheptulel kwenye mkutano wa kujadili msukosuko unaoendelea kushuhudiwa kwa miezi sasa, ambapo kuuawa kwa mwanamume mmoja katika eneo la Cheratak lililoko katika kituo cha kibiashara cha Chesogon kunashukiwa kuwa chanzo cha mashambulizi ya kulipiza kisasi.
Marakwets are our own people. They are our uncles, they are our grandparents, they are our relatives, and we cannot war with them. They are people we know each other. In fact, as professionals, we were trying to make an effort to link with the other professionals on the other side, only to find that these things are growing and there is no effort, even from the government.
Kidole cha lawama kikielekezwa kwa serikali ya kitaifa na zile za kaunti za West Pokot na Elgeyo Marakwet kwa kutodhibiti hali hiyo.
There is somebody sleeping on the job. Either the deputy president or Kimai or Boinnet is sleeping on the job, or somebody somewhere is sleeping on the job. And they are assuming that we are all aggressors. We are terribly dissatisfied. Our people are dying.
Sasa wanawataka washikadau wote wakiwemo viongozi wa kidini kufufua usalama wa eneo hilo ambalo sasa limekuwa hatari. Baadhi ya shule eneo hilo zimefungwa.
We are not even happy what the provisional administration is doing. They just want to hear things by radio, they want to hear things by phones, but they are not even visiting the area to see where people are now sleeping in the caves.
Ni jana tu ambapo mojawapo wa mikutano ya naibu wa rais William Ruto ilitatizika katika Baringo North baada ya umati kuanza kutawanyika kufuatia mlipuko ya risasi katika eneo hilo. Cecily Wakesho, KTN News.
Mtazamaji, kwingineko, mbunge wa Funyula Paul Otuoma ameshambuliana hadharani na gavana wa Busia Sospeter Ojaamong kuhusu ufisadi. Otuoma alidai kuwa kaunti hiyo ina ufisadi mkubwa, jambo ambalo gavana Ojaamong alilipinga vikali.
All the way from the county assembly reports. Mtu hawezi kusema ati Senate imekuwa influenced by anybody. What about the county assembly imekuwa influenced na nani? The same report county assembly imetoa ndio Senate imetoa kwamba wewe haujafanyia watu wa Busia haki. Umesema utaenda kotini kujitetea, lakini mimi nakungoja kwa kiwanja ya siasa. Mambo ya koti hiyo mimi sijui.
Nasema kama wabunge, nyinyi pia mkiwa kule Nairobi, badala ya kuja kulima gavana hapa na watu yake, mkuje mtuambie mumeleta kitu gani kule Nairobi, mumeletea sisi watu ya Busia. Kwa hivyo tusilaimu tu ati gavana nini, maneno ya ufisadi. Hivi vitu zinaandikwa kwa gazeti, ile kitu uongo uongo tu. Hakuna namna unaweza kulipa bilioni 1 na wewe huku unatembea kama jamongo hivi.
Tuteremke pwani sasa, mtazamaji, ambapo mbunge wa Nyali Awiti Bollo ambaye pia ni mweka hazina wa chama cha Wiper anaonekana kukwaruzana kimawazo na kimisimamo na katibu mkuu wa chama hicho Hassan Omar Sarai, kwa kuwa wote sasa wameazimia bayana kutaka kuwa magavana wa kaunti ya Mombasa. Awiti anadai kuungwa mkono na wazee wa kaya. Francis Mtalaki anatuarifu zaidi kutoka Mombasa.
Mazungumzo kati ya Omar Hassan Sarai, seneta wa Mombasa na pia katibu mkuu wa chama cha Wiper, naye mbunge wa Nyali Hezron Awiti akiwa mweka hazina wa chama cha Wiper, yanaonekana kukosa mwafaka baada ya Awiti kutangaza kuwa sasa ni wafuasi wa chama cha Wiper kutoka hapa Mombasa watakaoamua ni nani mkali kati yao.
Nitasimamia kiti ya gavana. I will not be deputy of anybody. Yeye anapigania na mimi napigania. Hakuna mazungumzo yoyote kati yangu na yeye eti nani atakuwa deputy governor ama nani atakuwa governor. Ni mimi ndio nitakuwa governor Mombasa. Sasa kama atafuta kura, atafute kura kivyake na mimi nitafute kura kwa kivyangu.
Awiti sasa ameamua kurusha mshale wa kwanza kwa kukutana na wazee wa Kimijikenda, kinyume cha kile kinara wao Kalonzo Musyoka aliwaomba na kuahidi mbele ya wafuasi wao huko Kadongo Mshomoroni, eneo la Kisauni.
Wakaaji wa Mombasa, mimi niko tayari kuhakikisha kwamba hakuna uhasama baina ya viongozi hawa wawili, na hivi karibuni watapata suluhu juu ya nani atasonga kubeba bendera ya Wiper kutafuta kiti cha ugavana wa Mombasa.
Hapa ni wananchi, wanabiashara, wanaishi Mombasa, ndio wataamua ni nani kiongozi.
Licha ya kuonekana kuwa mfalme anayeweza kubomoa nyumba fulani na kujenga moja au kuamua kubomoa zote mbili, Awiti alilazimika kula kiapo kuwa naibu wake atatoka kutoka jamii ya Wamijikenda, Pokomo au Wataita, baada ya jamii hizi kukaa chini na kuamua ni nani.
Gavana wetu ni Hezron Awiti Bollo, na kiti ambacho sisi tunataka ni cha deputy governor. Na deputy governor huyu hatakuwa mtu wa kuokotwa barabarani. Wazee wa Kimijikenda pamoja na Wataita, Wapokomo na Wabajuni Tutaweka swala hili parawanja na kutakuwa na maandishi rasmi.
Hapa kwamba ikiwa mtanipatia nafasi, nchi ya pwani ni nchi kuna wenyewe, na mimi ningependelea sana nikiserve one term niachie deputy wangu ya Mjikenda achukue serikali aendeshe.
Sasa hivi Hassan Omar ana kura za wenyeji, ana kura za Wakamba kwa sababu yuko Wiper. Awiti naye ana kura za Wajaluo na ana kura zile zile za Wakamba ndani ya Wiper. Kwa hiyo kura zao nyingi kwa hao watu wawili wakishikana, watampunguzia huyu ambaye yuko ODM ambaye ni Governor Joho. Kwa hiyo Awiti anampunguzia zile za Wajaluo, lakini Governor Joho naye hapati zile za Wakamba. Kwa hiyo atategemea za wenyeji na zile kidogo za Wajaluo ambao atakuwa amebakishiwa. Kwa hiyo hapa mvutano utatokea kwamba mtu ambaye atakayekuwa na kazi nzuri ama ngumu ama rahisi ni Awiti. Awiti anaweza kumpunguzia Hasani akamwongezea Hasani, ama anaweza kukaa na Hasani mmoja wakafanya kazi pamoja.
Tarehe 8 mwezi wa 8 ni lazima tuamuke, si ile ya kila siku simba ropa oh, oh, na nyani kuwekwa juu ya vichwa.
Chama cha Wiper ni nguzo muhimu katika muungano wa NASA na sasa nyumba hii ipo na chama cha ODM hapa Mombasa. Hivyo basi kizingiti kikuu huenda kikawa ni vipi vyama hivi viwili vitakavyofanya kazi kwa karibu bila ya kuleta mvurugano.
Kama chama cha Wiper hatutakubali kamwe kwamba tutakuwa na John nominations katika Mombasa County. Hiyo hapana. ODM wataenda peke yao na chama chetu kama ya Wiper tunaenda peke yetu.
Awiti amekuwa wa kwanza kuweza kurusha ndoano kuhusiana na kiti cha ugavana na atakayepeperusha bendera ya chama cha Wiper hususan Hassan Omar Hassan pia anakimezea mate kiti cha ugavana katika tiketi hii ya chama cha Wiper. Je, kati ya Awiti na Omar Hassan ni nani atampiku mwenzake? Francis Mtalaki, KTN Leo, Mombasa.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ya wazee wa kaya na siasa kutoka Mombasa, niruhusu nipumzike kidogo, lakini usiondoke, maana nitarejea na taarifa zaidi.